Kuja mwenye enzi Bwana Mfalme, wanadamu kutukomboa, anakuja kututoa utumwani, mwanadamu kutukomboa. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Anakuja, andaeni njia yake, tayarisha mapito yake, nasi kweli tukamlaki ndiye mkuu, ni mwanga wetu duniani. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Anakuja kwa ajili yetu sisi, anatuletea wokovu. Ni Masiha, hivyo nasi tungojee, tumaini la wanadamu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha Maajilio. Ni kipindi cha Maajilio, kipindi ambacho ni mwanzo wa mwaka wa kanisa. Karibu sana katika kipindi hiki cha Maajilio ambapo ni mwanzo wa mwaka wa kanisa. Katika kipindi hiki, katika mwanzo wa mwaka wa kanisa, tunakuwa tuna malengo mbalimbali ya kufanya na tunakuwa tunaangalia makosa ambayo tumeyafanya katika kipindi cha mwaka mzima wa kanisa, madhaifu gani ambayo tumeyafanya, tunayatolea kwa Mungu aweze kutusaidia, na vile vile tunaomba, ni kipindi cha kuomba toba zaidi, kuungama dhambi zetu zaidi, kwa maana kwamba kuacha tabia mbaya na kuondoa mizizi mibaya ambayo inatufanya tunatenda dhambi mara kwa mara. Lakini vile vile ni kipindi ambacho tunakuwa tunasali kwa muda mwingi au tunamtolea muda mwingi wa kutafakari na kusali katika kumwomba Mungu ili atuweke katika himaya yake. Na ni kipindi ambacho tunamtazamia Kristu ambaye anazaliwa ndani ya mioyo yetu, lakini sio ndani ya mioyo yetu, lakini tunatazamia ujio wa pili wa Kristu wa kuja kwa hukumu wazima na wafu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni kama retreat, tunajiangalia kama vile watu wanavyotaka kwenda vitani, wanaangalia ni mambo gani wayapange ili waweze kushinda vita, ni mambo gani wayapange ili waweze kwenda mbele. Kwa lugha nyingine ni kwamba huwezi kushinda kwenda sehemu bila plani, lazima kuwa kuna plani. Na Yesu anatuambia kwamba mtu asiyekuwa na plani nzuri, lazima plani isiyo nzuri ni inaashiria kufeli katika maisha yetu. Kwa hiyo katika sisi wa Kristo lazima tuwe na plani nzuri, na plani yetu iko katika Kristo, iko kwa Mama Maria ambaye daima yeye ni mama yetu.
Kama anavyotuambia Mtakatifu Thomas Aquinas kwamba Mama Maria kama vile nyota inavyowasaidia mabaharia kufika wanapokwenda, ndivyo Mama Maria ni nyota kama walivyomuona Mamajusi ambaye anatupeleka kwa Kristo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatakiwa tumuombe Mama Maria sana aweze kutusaidia kufanya yale anayofanya Mama Kristo, kama alivyosema katika Injili ya Yohana sura 2 mstari wa 5, anasema kwamba lolote atakalowaambia Kristo fanyeni katika harusi ya Kana. Kwa Mama Maria ni mama yetu ambaye atatuongoza ili Kristo azaliwe ndani mwetu, kwa sababu yeye ndiye aliweza kukaa na Kristo miezi 9 katika tumbo lake takatifu. Lakini vile vile, kwa hiyo anaweza akatusaidia kutusafishia nyumba zetu, kutuombea kwa Kristo ili roho zetu ziwe safi, zimpokee katika usafi. Lakini mpendwa mtazamaji, kipindi hiki kina mambo makubwa manne kama utaweza kuona kwenye skrini. Ni kipindi ambacho tunasema cha matumaini. Matumaini kama hope, matumaini kwamba tunamtazamia Kristo katika maisha yetu, lakini tunatazamia mambo mema katika maisha yetu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayetutakia mema. Anasema kwamba mawazo yenu si kama mawazo yenu, kama mawazo yenu nawatakia yaliyo mema, sio yaliyo mabaya. Lakini kipindi cha amani ambacho Kristo anatuletea amani, kwa sababu anasema amani nitakayowapa ni amani ambayo dunia haiwezi kuwapa. Amani ya Kristo, na tunaona amani, ukiwa na amani ya Kristo hata kuwa katika mateso ya namna gani bado utaweza kuenjoy amani ya Kristo. Tunaanza kutesti amani ya mbinguni ambayo tunapewa na Kristo. Lakini vile vile ni furaha, kama anavyotuambia tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 kwamba furahini katika Bwana, tena furahini siku zote, kwamba ni furaha. Furaha inayokupa Kristo sio kama furaha tunayopewa na dunia ambayo inakwisha. Furaha ya dunia unapata pesa, zikiisha basi unaanza tena kuhangaika au unaanza kudharaulika, lakini furaha ya Kristo ni furaha inayodumu. Whether unapita katika mateso, unapita katika mateso, kuna furaha. Lakini kitu kikubwa kingine ambacho tunakiona katika kipindi hiki cha Majilio ni upendo. Ni upendo ambao Mungu ametupa, kwa sababu kama Mungu anaweza kaishi moyoni mwako, unataka kupa kitu gani? Maana yake neno alitoa mwili akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wa Baba upitao utukufu wote. Ametutoa katika giza la shetani. Kwa hiyo ni kipindi cha Majilio. Katika kipindi hiki tunaweza kuona mambo makubwa manne ambayo tunaona kuwa na matumaini, tunakuwa na amani, tunakuwa na furaha, lakini tunakuwa na upendo wa Kristo. Na kipindi hiki kama nilivyosema ni kipindi cha mwaka wa kanisa. Kipindi tunaanza mwaka mpya wa kanisa ambapo tunaanza Jumapili ya kwanza ya Majilio. Na kipindi hiki tunakuwa tunatembea na Mama Maria. Mama Maria ni kipindi hiki ambaye anatuzalia mkombozi, ni mama ambaye tunatakiwa tusali katika rozari, hawezi kutusaidia kumtafakari Kristo tunavyotakiwa, kumuishi Kristo tunavyotakiwa, kwa sababu yeye aliishi naye, ana uzoefu, anajua Kristo anapenda nini, Kristo hapendi nini. Na kipindi hiki cha Majilio ni kipindi ambacho kinatufanya tunasonga mbele. Na vile vile Baba Mtakatifu Yosefu hatuwezi kumsahau, kama tunavyokumbuka kwamba mwaka huu ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu ambao tunakwenda ukingoni. Ni baba ambaye aliishi na Kristo, ni baba ambaye baba mlishi. Baba mlishi, tumuombe baba mlishi huyu atusaidie. Kristo anampenda sana Mtakatifu Yosefu. Ni baba ambaye katika ulimwengu huu alimuita yeye baba. Kwa hiyo ni baba ambaye tunaweza tukamuomba vile vile akatusaidia katika tafakari hii ya Majilio, ili tuweze kumpokea Kristo katika usafi na katika utakatifu. Labda mpendwa mtazamaji, ni tuweze kuona tunapozungumza Majilio, Majilio ni neno la Kiingereza tunasema Advent. Lakini Advent ni neno ambalo lina mzizi wa lugha ya Kilatini ambao tunasema Adventus. Adventus ni neno lenye maana ya arrival au coming, kuja. Tunatazamia ujio wa Kristo katika mioyo yetu, na Kristo alizaliwa mwaka 2000, lakini bado Kristo anazaliwa tena upya katika mioyo yetu. Tunasema alizaliwa wakati ule mwaka 2000 uliopita, lakini bado anaweza safari hii anazaliwa katika ndani ya mioyo yetu. Na lakini vile vile tunatazamia ujio wake katika kwa hukumu wazima na wafu. Kwa lugha nyingine kwamba ni wewe, ni kipindi ambacho unaweza kujitayarisha katika vile vile kifo chako, kujitayarisha kwamba je, mimi ikifika, just assume kwamba je, tarehe 25 ndio mimi nakufa, ndio tarehe 25 ndio mwisho wangu. Je, nikifa nitakuwa nimekufa, nitakuwa adui ya Mungu au nitakuwa rafiki ya Mungu? Unaweza ukatafakari katika hilo vile vile. Wakati mwingine hatutafakari kifo sana, tunatafakari kifo hasa siku ambazo tunakwenda kwenye msiba au umefiliwa. Lakini vile vile kifo ni kitu ambacho tunatakiwa kutafakari mara zote. Je, inatokea na kufa sasa hivi, nitakuwa rafiki ya Mungu au adui ya Mungu? Kwa hiyo kipindi hiki kinatukumbusha zaidi kuweza kujitafakari zaidi, tunasema retreat, Retreat ni kipindi ambacho unajiangalia nafsi yako zaidi. Unaangalia ni mapungufu gani ambayo yananifanya nisiende kwa Mungu, ni mapungufu gani ambayo yananizuia, lakini ni vitu gani ambavyo kwa nini nisimpe muda Mungu wa kusali, kutafakari, kumpa Roho Mtakatifu aweze kuongea zaidi. Labda hatuwezi kuona vile vile historia ya Majilio. Majilio katika kanisa tunaweza kusema ilianza karne ya 4 kama muda wa kufunga matayarisho kwa sikukuu ya Epifania. Sikukuu ya Epifania ni sikukuu ambayo tunakumbuka wale mamajusi. Kipindi hicho Wakristo walikuwa wanajitayarisha kwa kufunga na kadhalika kama sikukuu ya Epifania, na walikuwa wanabatizwa. Mamajusi ni wale wise men ambao walikuja kumuona Kristo. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudu. Mwisho wa kunukuu. Katika kipindi hiki Wakristo, kipindi hicho ambacho karne ya 4, Wakristo walikuwa wanabatizwa na kilikuwa kina siku 40, tofauti na siku hizi kina siku 28. Kwa hiyo unaona kipindi hicho cha Majilio kilikuwa hasa kujitayarisha na sikukuu ya Epifania ambapo tunasema tokeo la Bwana. Lakini Baba Mtakatifu Gregori Mkuu katika karne ya 6 aliweza kubadilisha kipindi hicho na kikawa kama kipindi cha ujio wa Kristo au ujio wa pili. Lakini tunaona vile vile kwamba baadaye Middle Ages kipindi hiki kanisa liliweka kikawa kina maana mbili. Maana ya kwanza ni ujio wa Kristo kuzaliwa, lakini maana ya pili ikawa ni ujio wa kuja kwake mara ya pili kwa hukumu wazima na wafu. Labda tuone muundo wa Kwaresma katika liturujia. Katika liturujia inaanza na Jumapili. Inaanza na Jumapili ambayo iko mwishoni mwa mwezi Novemba, karibu na sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume, tarehe 27 hadi tarehe 30. Ikichelewa sana inakuwa ni Disemba tarehe 3. Majilio inakuwa na siku 28, lakini kama itaangukia juu Disemba 3 inakuwa na siku 21. Na Majilio ni kipindi ambacho tunatazamia ujio wa mkombozi katika ukoo wa Daudi, ambapo tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura 11 mstari wa kwanza, anasema basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litatoka katika mizizi yake, litazaa matunda. Mwisho wa kunukuu. Lakini kwa mfano Majilio mwaka huu tunaona Majilio inaanza Jumapili ya tarehe 28 Novemba na itamalizika Ijumaa ya Disemba tarehe 24. Majilio katika kanisa ni tunasubiria ujio wa Kristo kuzaliwa, lakini vile vile ujio wa Kristo kuja mara pili, kama tunavyosoma vile vile katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mwisho wa kunukuu. Tukisoma katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 1 mstari wa 2, anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana alimweka kuwa mrithi wa yote, tena yeye aliufanya ulimwengu. Mwisho wa kunukuu. Majilio ni tofauti kidogo na kipindi cha Kwaresma katika matayarisho. Kunakuwa hakuna ulazima wa kufunga, kufunga inakuwa ni hiari. Kwa mfano ukiangalia kipindi cha Kwaresma tunaanza na Jumatano ya Majivu ambayo ni lazima kufunga kama sheria kanisa inavyotuambia kufunga mara moja kwa mwaka. Lakini Majilio tunaanza na Jumapili. Jumapili zote zinakuwa tunasherehekea ufufuko wa Kristo. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ulazima wa kufunga. Kufunga inakuwa ni hiari ya mtu. Vile vile katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tunajitayarisha kiroho kwa toba, kwa sakramenti ya kitubio tunaitumia zaidi, lakini kuweka roho zetu katika mazingira ya usafi. Katika kipindi hiki tunaona ibada, katika ibada ya misa tunakuwa tusali utukufu. Utukufu haisemwi, lakini haleluya tunasema haleluya. Tofauti na Kwaresma, Kwaresma tunakuwa tutamki haleluya. Mavazi ya misa yanakuwa na rangi ya zambarau, na tumesema kwamba yanakuwa na rangi ya zambarau, na rangi hii nitaieleza maana yake katika kanisa, hasa katika kipindi hiki cha Majilio. Lakini vile vile tunakuwa katika kipindi cha Majilio tuna Jumapili 4, lakini tuna Jumapili ya 3 ambayo tunasema Gaudete Sunday. Gaudete Sunday ni Jumapili ya furaha. Kutayarisha, tunakuwa tunatayarisha roho zetu katika kumpokea Kristo mioyoni mwetu, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura 3 mstari wa 3. Kwa sababu huyo ndiye alinenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mwisho wa kunukuu. Yanyosheni mapito yake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatafakari, maisha yetu zaidi na kuyaweka tayari. Lakini kama nilivyosema, muundo wa kipindi cha kwa Majilio tuna rangi tatu, kwa sababu kanisa lina utajiri wa alama mbalimbali. Kwa mfano, katika kipindi cha Majilio utaona mavazi ya misa katika kanisani kwa mapadri inakuwa ni mavazi makuu matatu, rangi kuu tatu, utaziona rangi kuu tatu. Rangi ya kwanza utaona ni zambarau ambayo inaonyesha toba na utayari wa kumpokea Kristo. Lakini rangi ya pili ni pinki ambayo inaonyesha furaha na kushangilia, kama nilivyosema katika Jumapili ya tatu ya Majilio ambayo tunasema Jumapili ya furaha. Lakini rangi nyeupe ni Jumapili ya usafi na mwanga na upendo. Kunakuwa kuna mishumaa ambayo vile nitaielezea. Kunakuwa kuna mishumaa kila wiki, kila Jumapili inaoshwa mshumaa, Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka Jumapili ya nne. Na katika mishumaa hii, mshumaa wa kwanza unakuwa una rangi ya zambarau. Mshumaa wa kwanza unakuwa na rangi ya zambarau kama unaweza kuona hapa, mshumaa una rangi ya zambarau, ambapo huu unakuwa unaonyesha unabii au matumaini, ambao unaweza kusoma katika Injili ya kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Lakini kuna mshumaa wa pili ambao unaonyesha amani, kama nilivyozungumza amani. Mshumaa wa pili unaonyesha amani, amani au Bethlehemu alipozaliwa Kristo, amani. Lakini kuna mshumaa wa tatu ambao una rangi ya pinki. Mshumaa huu unaonyesha shangwe au furaha, kama tunavyosoma katika barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, furahini siku zote, furahini katika Bwana, tena sema furahini. Lakini kunakuwa kuna mshumaa wa nne ambao utasema mshumaa wa nne ambao unaitwa, wakati mwingine wanasema mshumaa wa malaika, lakini wanasema mshumaa wa upendo. Mshumaa wa malaika wanaita mshumaa wa malaika kwa sababu malaika tunakumbuka aliwatangazia habari wachungaji kwamba Kristo amezaliwa. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11. Nitanukuu. Anasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika kipindi hiki hii mishumaa utaiona, ambapo ukiona hii mishumaa inakuwa ina alama na maana hizo kama zilizokuwa nimekuambia. Kwa hiyo utakuwa vile vile ni sehemu ya kutafakari kama nilivyokufahamisha. Kwa hiyo ukiona mshumaa unawashwa unakuwa una maana yake na una tafakari yake kama nilivyokueleza, mpendwa mtazamaji. Lakini vile vile tunaona kwamba kipindi hiki cha Majilio ni kipindi cha matazamio kama Kristu na mama Baba Mtakatifu Joseph kama unavyoona hapo, na wenyewe walikuwa wanamtarajia Kristu wakati wanamsubiri Kristo anazaliwa, walikuwa wamejitayarisha kiroho, wana moyo safi. Basi tuwaombe na sisi watusaidie tuweze kujitayarisha vizuri katika sala, katika kitubio, katika mafungo, katika kusafisha roho zetu ili Kristo azaliwe katika usafi. Lakini vile vile sio katika Kristo kuzaliwa siku ya Christmas, lakini nasema kwamba unapojitayarisha unajitayarisha kwa vyote, unajitayarisha kwa kuzaliwa kwa ujio wa Kristo, unajitayarisha kwa ujio wa pili wa Kristo, lakini vile vile unajitayarisha roho yako, kwa sababu hatujui siku wala saa, kama tunavyoambiwa katika maandiko matakatifu, hatujui siku wala saa. Kwa hiyo muda wote unatakiwa kuwa vigilant, kuwa uko macho, ili Kristo Bwana akikuita akuite ukiwa rafiki yake, lakini asikuite ukiwa adui yake, kwa maana kwamba akuite ukiwa umeshatubu, akuite umeungana naye, akuite ukiwa na yeye katika kumpenda na kumtumikia. Na kama tunavyosoma zaidi tena katika Injili, kama nilivyosema hapo, Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 3, anasema kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tukisoma vile vile katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 30 anasema, basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Mpendwa wa mtazamaji, tunaona sisi tunatakiwa tupungue, tuwe wanyenyekevu kama Mama Maria. Mama Maria tunamuita Eva mpya kwa sababu yeye alikuwa tofauti na Eva, hakuwa na kiburi, alisema ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Alikubali kupokea misheni ambayo hakuijua sawa sawa, lakini akasema mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Tunapokuwa wanyenyekevu, tunaondoa vikwazo katika mioyo yetu.
Kwa sababu unyenyekevu unatoa viburi. Kwa sababu kiburi kinatufanya tunakuwa mbali na Mungu, lakini unyenyekevu unatuweka karibu, kwa sababu unyenyekevu ni ufunguo wa mbingu. Tunaona Kristu amejinyenyekeza, amekuwa mtii, akazaliwa kwa ajili yetu, neno akatoa mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunajifunza zaidi kwa unyenyekevu na hasa kumuona Kristu kwa watu wengine. Hatuwezi kumuona Kristu kwa watu wengine kama tumejaa viburi, kama tumejaa majivuno, kama tumejaa hasira, kama tumejaa chuki. Lazima tuwe na moyo unyenyekevu. Unapokuwa mnyenyekevu, unyenyekevu ni taa katika macho ya kiroho. Kama huna unyenyekevu ni kwamba huwezi kuona mbele na hauwezi kutembea na Kristo. Utajikwaa muda wote, utaanguka. Kwa hiyo kipindi hiki cha Majilio tunaalikwa unyenyekevu wa Kristo. Angalia Kristo, yeye ni Mungu, ameamua kuja kuishi na viumbe, ametoa mwili, unyenyekevu usio na maelezo, usio na mipaka. Kwa hiyo tunaona katika kipindi hiki tunatafakari matendo makuu na unyenyekevu wa Kristo upitao ufahamu wote. Lakini vile vile katika kipindi hiki tunakumbuka ujio wa Kristo kwa mara ya pili. Tunakumbuka ujio wa Kristo kwa mara ya pili ambapo Kristo anakuwa anazaliwa, Kristo anakuja mara ya pili kwa ajili ya kuwahukumu wazima na wafu, kwa ajili ya kuwahukumu wazima na wafu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatakiwa tuweze kutafakari kwa kina. Na kama tulivyosema kwamba Kristo anakuja kuwahukumu wazima na wafu, tunatafakari ujio wa Kristo wa kuweza kuja kuwahukumu wazima na wafu kama tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 17 mstari wa 27, anasema kwamba kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mwisho wa kunukuu. Lakini Papa Francis vile vile Baba Mtakatifu Francis anatuambia kwamba Majilio ni nini? Anatuambia Majilio ni matarajio, kuwa macho kila kiroho, kuwa macho kiroho. Anatuambia Baba Francis kuwa macho kiroho, kujiangalia ndani zaidi katika mioyo yetu, kufungua mioyo yetu na akili zetu, kuweza kusaidia ndugu zetu wenye shida ili kuishi katika ulimwengu mpya wenye mapendo ya Kristo. Lakini vile vile tunaona vile vile Majilio ni matumaini, matumaini na unabii uliotimilika ambao ulikuwa umezungumzwa na manabii mbalimbali. Kwa mfano tukiangalia katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 anasema, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mwisho wa kunukuu. Kwamba mawazo ya Bwana si mabaya, ni mawazo mema. Mungu anatuwazia. Ndio maana tunasema matumaini. Tuwe na matumaini kwa sababu daima Mungu anatuwazia kilicho chema. Mungu hawezi kutuwazia kilicho kibaya kama anavyotuambia nabii Yeremia. Lakini tukisoma katika kitabu cha nabii Mika sura ya 5 mstari wa 2 anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Mwisho wa kunukuu. Lakini tukisoma vile vile katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 6 anasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda u mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anatuhimiza kwamba sisi tuweze kuja kwake, tuweze kuja kwake. Lakini moyo wa binadamu ni tofauti na mlango wa nyumba. Mlango wa nyumba una kitasa nje, lakini moyo wa binadamu una kitasa ndani. Kwamba kipindi hiki tunapojitayarisha cha Majilio kumpokea Kristo, na vile vile kusubiri ujio wake wa pili, na vile vile kusubiri hata mauti yetu yakitokea, kwa sababu hatujui siku wala saa, tunatakiwa sisi tufungue milango ya mioyo yetu. Yaani maana yake tumruhusu Kristo aje ndani mwetu. Lakini kama Kristo hatujamruhusu, hawezi kuingia ndani mwetu, kwa sababu si Kristo ametupa uhuru. Ametupa uhuru, wakati mwingine uhuru tunautumia vibaya, lakini ametupa uhuru wa kumkubali au kumkataa. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, tunamkubali Kristo kwa kumkaribisha katika mioyo yetu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Tasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula chakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Mshindi nitamjalia kuketi pamoja nami juu ya kiti changu cha enzi, kama vile mimi mwenyewe nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu juu ya kiti chake cha enzi. Aliye na masikio basi na yasikie yale Roho anayoniambia. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona mpendwa mtazamaji kwamba Kristo anatutaka sisi tumkubali kwa roho zetu wenyewe. Hatulazimishi. Na kipindi hiki tunatafakari zaidi, kama tunavyosema kwamba tuna retreat. Retreat maana yake ni kwamba unapofanya vita lazima uplani, nitatumia askari wangapi, nitatumia majeshi mangapi. Ukurupuki, unatafakari, kwa sababu mfalme, mtu anayeenda vitani bila kuplani mara nyingi anaenda kufeli. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho tuna plani, ni kipindi cha mwaka wa kanisa, tunaangalia ni madhaifu yapi ambayo yanatushinda na tunamtolea Kristo na kumwomba Mama Maria aweze kutusaidia. Ni kipindi ambacho tunajitafakari zaidi, na kanisa limetupa vipindi vikubwa viwili, kipindi cha Kwaresima na kipindi cha Majilio, ambapo kwa namna ya pekee tunaingia ndani ya mioyo yetu, tunaangalia mioyo yetu, tunajitayarisha zaidi na zaidi, kwa sababu sisi ni wadhambi, tunaanguka. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa tusali zaidi, tuende katika sakramenti ya kitubio ili Kristo aweze kutusafisha, tusafishe njia kama anavyosema Yohana, ili Bwana anapokuja akute mioyo yetu iko safi na hawezi kuishi nasi daima na milele, kwa maana kwamba bila Kristo sisi hatuwezi lolote, na bila Kristo hatuwezi kufanya chochote, na hasa tunapomtazamia Kristo mkombozi wetu. Tusisahau kumwomba Baba Mtakatifu Yosefu, Baba mlishi wa Kristo, atusaidie katika maombezi yake. Vile vile kumwomba Mama Maria atusaidie ili tujitayarishe vizuri, tusimpoteze Kristo, kwa sababu tunampoteza Kristo kwa dhambi zetu, kwa tamaa zetu. Lakini tuangalie kwamba tumuombe Kristo hawezi kutushushia Roho wake Mtakatifu ili atuangaze na tusikubali kumpoteza. Na tunapompoteza basi tukimbie kwenye kitubio mara moja kuweza kumrudisha kwa neema ya utakaso. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, niwatakie matayarisho mema, na kama nilivyosema tutaendelea na vipindi mbalimbali vya Kwaresima, vya Majilio, na leo ikiwa ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo karibu katika vipindi vyetu vya Majilio mpaka siku ya Christmas, ambapo tutakuwa tunaazimisha fumbo la umwilisho la Mungu kukaa ndani ya mwanadamu, Mungu kutoa mwili, kwamba amemwinua mwanadamu kuliko viumbe vyote, kuliko hata malaika. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie Majilio mema na mwaka mpya wa kanisa. Weka malengo yako kumpenda Yesu. Ukimpenda Yesu basi atatimiza yote ambayo umeyanuia na atakupa yale ambayo hata hujamuomba, kwa sababu yeye hushughulikia yaliyo yetu iwapo sisi tunashughulikia yaliyo kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.